Shtuka na wewe.
Ah, unajua wewe unajua saa zingine mambo yako tu itanistua tu. Nini unataka kuniambia?
Hebu nikuulize.
What?
Ni kweli uliambia Eliza unampenda?
Ah. Yaani wewe pia wewe ushajua hii maneno.
Kwani ni vibaya sister yako akijua?
Ah, no, sijasema hivyo. Yes, I did. Nilimwa, lakini hii maneno ni ya watu wazima. Tuachane tu nayo. Wewe niambie kitu ingine. Tuachane tu nayo.
Haya. Sawa, niambie mambo ya ng'ambo. Unaenda. Unasikia aje sasa? Una feel aje?
Oh, now you're talking.
Oh, before I was crying.
You are talking. No. Same ile kitu iko. Ni kweli ninaenda. Na by the way, imagine nitabebwa na ndege.
Kai, unasikia aje sasa?
Si naona raha kwani wewe unadhani okay, tumeishi kuambiwa hizi vitu, mtu anaona kama ni ndoto ambazo maybe hutawaifikia. But kwa sasa afu nitakuwa naongea English mob. Unajua huko hakuna ati Kiswahili ama nini. So utakuwa unajaribu tu kuongea English, itakuwa poa. Nikirudi huko hata hamtakuwa mnanijua.
Wow, kwa hivyo
Mpaka madhe nitamuongelesha English. Nione venye atakuwa na behave.
Wow, kwa hivyo utarudi, hautatusahau.
Yeah, I will not forget you people.
Hey, hata umeanza.
Na nikujaribu hiyo nimejaribu tu, but of course nitajaribu sana nisiwasahau watu. Hiyo maneno nitajaribu. Siwezi yake. Hata wacha tuseme siwezi.
Alafu unajua wakati mwingine wanasikianga ati sijui mtu anaenda huko, unaolewa, unaoa. Sasa we nikuulize, ukienda huko upate mama, utakubali akuoe?
Oh. What?
Hey, wao wako na pesa, mzungu. Na alafu wako na pesa. So utakubali akuoe?
Rada Mama Eliza.
Ah, ni aje?
Hey!
Uko mzima?
Niko kabisa madhe.
Ehe.
Niko fiti kabisa. Alafu niko na daika credo hivi hivi kabamba mbao hivi ucheze kama wewe.
Mm. Mhm. Mhm.
Alafu najua leo manze sijaamkia kibreko hivi. Unaona nataka kununua kagasi hivi.
Ehe.
So nikaa nitakulia KDF hapo hivi.
Gasi iliisha.
Madhe unajua hata sipikagi.
Unakulanga wapi?
Unaona hii KDF na mate tu nacheza kama mimi.
Mm. Ah, na si utanyongwa.
Ai siwezi. Hey! Mwana.
Na by the way nikuulize, kuna story tulikuwa tunapiga piga hapo hivyo. Mbona church nimekuona sikuonangi? Kwani ni aje kunaenda?
Ah, manze unajua. Unajua sasa church lazima tuende. Eh?
Na ndio sababu nakuhimiza muje kanisani.
Kanisa Eh.
Nyinyi watu young young mnatakikana muwe mkija kanisani sana.
Manze unajua ni aje?
Mhm.
Nimekuwa kasafari kidogo, lakini sasa unacheki saa hizi nataka nirudi kanisa.
Mm.
Kwanza sasa nataka nirudi na nduthi mpya. Naipiga parking hapo.
Mungu angalia tutakuja na nini?
Ah.
Wacha nikwambie kijana yangu, anataka uje tu vile ulivyo, vile ulivyo. Yeye atakuunda, si ati lazima upaki magari hapo upaki nduthi ati ndio ukuje kanisani. Kuja vile ulivyo. Mungu atashughulika.
Na, lakini madhe sitaki kurudi mguu huko.
Anajua. Ndio, lakini unajua mimi najua jamii yako. Jamii yako ni watu wako sawa kiumungu. Usiwaangushe jamani.
Hata kama uko na point hapo lakini no, achana nayo. Sawa? Ya, achana nayo kabisa. Hii mambo ingine itabidi tutajua venye tutafanya tukiwa huko. So don't worry. But I will support you. That if kini promise utasoma, umalize masomo, mimi nitakusomesha tukiwa na auntie. Nitamsaidia sana, okay? Uni promise tu utasoma.
Na ukienda huko si utaniita basi.
Ah. Oh. Oh, okay. Hiyo wacha nikifika huko nitawaambia. In case of anything, I'll let you know.
Okay, na usinisahau unanipigia simu.
Oh, wow, of course. Na tu video call. Najua utakuwa nini?
Uniite huko. Nipana.
Linus, nimesikia mnaongea stori za ng'ambo.
Please, if you don't mind. Excuse me.
Linus.
Achana yeye.
Linus.
Achana yeye.
Sijui kwa nini ana behave hivyo. Lakini sishindanilie na yeye.
Hey, Wambua. Yes. Na wewe kwani nikikupigia kila siku lazima nikuwe ni business niko nayo? Kuna kunakuuzia mimi. Yes. Actually niko na kitu nataka kukuambia. Na kwanza niombe msamaha bwana, nilisahau kukuambia ile time nilikuwa nafaa nikuambie. Kuna uwezekano kwamba kesho, hata si uwezekano, it is confirmed. Mimi na ugaibuni tuko hapa kwa hapa. Bwana, nazungumzia mambo ya kwenda majuu, ala. Yes. Kesho. Si ni kazi nimeitiwa. Wewe kama hauna habari boss, wewe subiri nitakupatia matokeo nikiwa huko. I'll video call you. Oh yes. Sawa basi. Pole pole. Next time nitakumbuka mapema. Haya basi sawa, wakati mwema. Na bwana tusipoonana tena. Haya sawa sawa sawa. Poa. Amua.
Linus, kwa nini uko na madharau hivyo?
Ah, come on. Nani amesema niko na madharau? Mimi nakufanyia wewe madharau? Juu ninaenda ughaibuni nakufanyia madharau.
Linus, unajua chenye namaanisha.
What do you mean? Oh, come on. Give me a break. I am going. Na tutaonana.
Linus, Linus. Pole pole Linus, pole.
Yaani shetani na yeye hataki kuona mtu anaenda mahali.
Pole pole pole. Pole pole pole. Pole.
Hii ni shetani hapendi watu wakienda.
Pole.
No, it's okay, it's okay. Thank you so much, my sister. And next time I will handle it. Don't worry. Okay?
Hutaki nikusaidie?
No, don't say anything. It's okay.
Yaani umetoka kutafuta maembe.
Kwa kuchuna maembe. Mbona unaonekana uko down hivyo?
Lena, sijui kwa nini Linus ananifanyia madharau hivyo. Sielewi.
Eliza, usijifanye haujui kwa nini Linus anakufanyia hii yote. Si unakumbuka venye ulikuwa unamfanyia pia wewe huko nyumbani? Hata ulikuwa unamwambia unamuonanga kama brother na unajua tu Linus anakupenda. Surely. Maybe anaripisha, sijui, hata mimi sielewi kwa nini anakufanyia madharau hivyo. Hata wewe kumbuka yenye ulimfanyia.
But hiyo ni mambo ya ushago.
Ya ushago ikakuja hadi huku Nairobi.
Lena, siwe ni rafiki yangu. Si unifanyie tu favor moja tu.
Favor gani sasa? Mimi nitakusaidia aje? Mimi sio Linus. Mimi ni Lena.
Si uende tu uongee na Linus. Please. Lena, please.
Nitajaribu.
Wacha kusema utajaribu, enda saa hii. Lena, please.
Lakini jue ni rafiki yangu na Linus ni brother yangu. Tajaribu kuongea na yeye.
Saa hii. Alafu vile atakwambia ukuje uniambie.
Na ujifunze usiifanyia mtu mwingine hivyo.
Sawa, nimesikia.
Sawa, wacha niende nijaribu kuongea na yeye.
Sawa.
Sawa.